Mashabiki wengi wa Zuchu pamoja na Wasafi wako masikio wazi wakitega kusikia ni nini ambacho Zuchu ataweza kujibu kwa ile trending ambayo hivi sasa imekuwa ya moto kwelikweli mitandaoni. Si trending nyingine bali ni ya anayedaiwa kuwa ni ex wa Diamond Platnumz Rita, ambaye sasa hivi amekuwa trending sana sana. Mashabiki wengi ukiingia kwenye kurasa ya Instagram ya Rita Norbert utaona namna ambavyo watu wamekuwa wakitupa vijembe, lakini wengine wakimpongeza, wengine wakiongea maneno yao tofauti tofauti. Yote haya ni kwa sababu mashabiki tunawajua, wapo ambao wenye positive thinking ways na wengine ambao wao siku zote huwa wanafikiria negativity ideas. Sasa wengi wamekuwa wakisubiri Zuchu atajibu nini ama atazungumza kipi kwa haya ambayo yameweza kutokea, kwa sababu Zuchu si mchumba tu wala hawala, bali ni mke halali kabisa wa Nasibu Abdul Juma Isaac aka Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. So kwa haya ambayo yameweza kutokea na voice notes zile kutoka kwenye calls ambazo Rita alikuwa akizungumza na Shemla Mashem, mdogo wake na Diamond Platnumz Santos, na tuliweza kuona jinsi ambavyo alivyokuwa design kama akimkataa hivi Zuchu kwa namna moja ama nyingine, kumkwepa ili tukulinda nafasi ya brother yake kwa pale. Sasa unafikiri ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea na kwa nini Zuchu asikasirike kwa yale yote yaliyozungumzwa pale? Kwa sababu kibinadamu kila mtu ana nyongo, lazima tu angekasirika ama kurusha maneno, lakini Zuchu mpaka kufikia muda huu yupo kimya, hajaposti chochote kuhusiana na yale ambayo yamezungumzwa kama vile ambavyo tumemzoea. Unakumbuka masiku ya nyuma ulikuwa ikitokea tu kitu bifu fulani hivi kati ya Diamond na Zuchu, basi utaona Zuchu vile ambavyo alivyokuwa akireact, akija kwenye page yake kushare na mashabiki, akizungumza. Lakini safari hii bwana ameweza kuwashangaza mashabiki na kuwaacha watu wengi vinywa vikiwa wazi kwamba kwa nini Zuchu hajaongea. Watu wanayotarajia yale yote Zuchu ameweza kwenda against na wao. Hajazungumza hata kimoja, ameendelea tu kukaa kimya akifocus na kuendelea kufanya promo za ngoma yake mpya. Of course Zuchu ana wimbo mpya wa Reason ambao ni mkali kwelikweli, na sasa hivi yuko na nguvu kubwa akiendelea kupush wimbo wake uweze kuondoka, wala kama haoni vile wala hajasikia chochote, kumbe ameona na anasikia na ameona kwa undani kabisa kila kitu, na bila shaka unaambiwa huko nyumbani lazima kutakuwa kumewaka kweli kweli, kwa sababu pengine labda ameona njia rahisi ya kuweza kuwasilisha haya ni kuweza kumvaa mwenyewe mhusika ambaye si mwingine bali ni Diamond. Sasa labda Zuchu, wengi wanasema siku hizi anafanya maamuzi kiutu uzima bwana, amekuwa ameachana na yale mambo ya utoto utoto yale ya kuwa kitu kidogo na kileta online, kitu kidogo na kileta online, jambo si jambo unalileta online. Sasa hayo yote ameamua labda maisha ya mitindo hiyo aweze kuachana nayo, aendelee na maisha ya kuwa focused na kazi zake, lakini panapotokea shida amface mume wake mwenyewe Diamond katika kuongea kuyamaliza. Sasa mashabiki wao kama tunavyojua, lengo ni kupata ule umbea na zile za ndani kabisa zinazoendelea. Mpaka hivi sasa kila mmoja yuko makini kusubiri na kusikiliza kwamba Zuchu bwana mbona hajaja, Zuchu mbona hajacharuka, Zuchu mbona hajaja na mapya, ni kipi ambacho Zuchu atakiongea? Unaambiwa kuna watu bado mpaka sasa hivi wanasubiri tu kuona labda Zuchu amebanwa na kazi, lakini atazungumzia hili, ila mpaka sasa hivi hola, hakuna chochote ambacho binti wa watu Zuhura, mtoto wa Kipemba Kizanzibari, Shira imenyoka kabisa ya huko, lakini hajaongea chochote kile mpaka kufikia muda huu hapa. So Zuchu ameweza kwenda against na kile ambacho mashabiki wanakizungumza, na swala hili pia si kwake tu, bali tumeweza kuona hata wanamuziki wengine wa kiume na wa kike ambao miaka ya nyuma walikuwa wakionyesha reactions pale ambapo kuna jambo linatokea, lakini kwa kipindi cha sasa hivi wanasema watu wamekuwa na wamejifunza, no need za kumuonyesha mtu reactions. Of course pia ni jambo zuri. Kuna baadhi ya mambo of course natakiwa uyafanye privately, yani uyafanye kinyumbani nyumbani. Jambo la nyumbani liende kinyumbani, jambo la kimziki liende mtandaoni. So Zuchu labda ameamua kuchange mfumo wake wa maisha, kwa sababu kwa yale ambayo yametokea.
Si rahisi mtu kuweza kutoumia ama kutoonyesha reaction ya aina yoyote. Kiukweli hiyo inakuwa ni uongo na si kawaida kwa mtu ambaye unaguswa na jambo lako, hasa swala ambayo unaona kabisa mume wake anaonyesha kabisa kucheat ama kwenda nje ama kuendelea na mahusiano na wanawake wengine wa nje, jambo ambalo lazima liumize moyo na likutouch kweli kweli. Sasa Zuchu tunasubiri pia tuone labda atashare na mashabiki, lakini mimi mpaka kufikia muda huu sijaona chochote na sidhani kama Zuchu labda anaweza akaja akazungumza ama akajibu jambo lolote lile, lakini tusubiri, labda mwenyewe yeye ndo mwenye maamuzi na yeye mwenyewe ndiye ambaye atakuja atatuambia ni kipi ambacho kimeendelea, au labda tutasikia kutoka kwa watu wake wa karibu pamoja na wambea wa mjini, maana wambea watu wa udaku mjini ni wengi ambao wanasubiri tu trending na wanaendelea kufokonyoa kutafuta zile za ndani ndani zinazohusiana na bifu hili kubwa kati ya Diamond, Zuchu pamoja na Rita. Of course hapo lazima Zuchu atakuwa ametengeneza bifu kubwa sana na mwanadada Rita, kwa sababu hata bifu lile la mwanzoni tuliona vile ambavyo walivyokuwa wakitupiana maneno vijembe pamoja na kurushiana maneno makali baina ya Rita pamoja na Zuchu. Kipindi hicho naambiwa Zuchu alikuwa maybe bado hajaelewa vizuri kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa kati ya Diamond, mahusiano yake pamoja na Rita, lakini baada ya kuwa anasikia zile tetesi na watu wakizungumza, kisha akaona sio mbaya kama ata react kwa sababu kila mtu bwana anakilinda kitu chake. Zuchu akaona lazima alinde ndoa yake, na ndio maana akareact kuonyesha ukali kwamba hakuna mtu ambaye anatakiwa kuja kucheza ama kuchezea penzi lake pamoja na ndoa yake ambayo imepambania kwa muda mrefu. Na of course tumeona Zuchu ambavyo ilifikia stage mpaka watu walifikia kumuita king'ang'a, yani king'ang'anizi kwenye penzi la Diamond, lakini yote hii ni kutokana na kulinda na kuitakia mema ndoa yake. Zuchu ana malengo ya mbali na ndoto za kufika na Diamond mbali kabisa katika ndoa yao. Ana malengo ya kuweza kupata watoto, malengo mengi of course, mpaka kuona mwanamke amekubali kuolewa na wewe na kuweza kutaka kuweka malengo ya watoto, basi ujue mwanamke huyu ana future kubwa sana na maisha yako pamoja na familia yako. So hayo ndio ambayo yamejiri sasa hivi huko kwa mitandao ya kijamii, nami nimeona nikuletee hapa Tanza Live TV. Nikukumbushe kwa yeye ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha kwanza umegusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele, yani ku turn on notification. Kwa kufanya hivyo tayari utakuwa umejiunga na familia yetu kubwa ya Tanza Live TV, nasi tutakukubali kukupongeza, na kinachotufuatia sisi ni kukuletea wewe habari trending update zote zinazozidi kuvuma kwenye mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu ni kukuletea wewe shabiki ili uweze kuenjoy pamoja na kujifunza, lakini pia maoni ni jambo la msingi sana. Tuambie kwenye upande wa comment, unahisi kwa nini Zuchu hajaongea kitu mpaka muda huu na ni kwa nini Rita bado anaendelea kuvumisha hili bifu kati yake yeye pamoja na Zuchu na Diamond Platnumz? Tuambie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kuweza kulike pamoja na kushare video hii. Mimi nikwambie tu kwamba till the next time, bye bye.